Cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Warembo 20 wanaowania taji la Miss Tanzania mwaka 2018 wametembelea vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Tanga. Ziara hiyo ni sehemu ya udhamini wa wakala wa huduma za misitu TFS inayolenga kuwafundisha warembo hao umuhimu wa utalii wa ndani. Katika siku yao ya kwanza, warembo hao wametembelea mapango ya Amboni. Mwongoza watalii Zainab Mohamed amewaelezea upekee wa mapango hayo.
Ambapo tuna miamba yetu inakuwa kutoka juu kushuka chini, kijiografia inaitwa stalactite, lakini pia tunao miamba inayokuwa kutoka chini kupanda juu, kijiografia inaitwa stalagmite. Na miamba hiyo ikaja ikakutana ikaform kitu kinaitwa natural pillar au nguzo asili. Tuko pamoja? Okay, lakini pia kwa nje hapa tunazo taswira ambazo zinapatikana. Tukienda kwa pale mbele tutaona taswira ramani ya bara la Afrika, lakini pia tutaona taswira ya kichwa cha simba dume ambacho kimeelekea ndani. Kwa kama ni mtalii unataka kuingia ndani, kuna vivutio vingi zaidi utaenda kuviona huko, na kichwa kinatuelekeza tuingie ndani ili tukajionee mengi zaidi. Kwa kule kwa hapa hamna. Kichwa kiko pale mbele.
Meneja masoko ya TFS Mariam Kobelo anaeleza sababu za kuwapeleka warembo hao kwenye vivutio vya utalii.
Wizara ya Maliasili na Utalii ndiyo inadhamini shindano hili, na kwa kuwa tutakuwa tuna vipengele vitano ambavyo watavikwa taji. Mshindi wa kwanza atakuwa anawakilisha domestic tourism, wa pili atawakilisha taji la eco tourism, wa tatu atakuwa Miss Ruaha, wa nne Miss Ngorongoro na watano Miss Selous. Kwa hiyo tumekuja nao ili waweze kujua maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki Tanzania. Kwa hiyo katika mkoa wa Tanga tuna maeneo mazuri.
Naye mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdalla akatoa salamu kwa niaba ya mkoa wa Tanga.
Tanzania ina vivutio mbalimbali na vivutio ambavyo vingine duniani tunaongoza. Kwa hiyo ni vizuri badala ya sisi kutumia fursa kwenda maeneo mengine nje ya nchi yetu, basi tutumie kufanya utalii wetu wa ndani. Kwenye wilaya yangu ya Pangani kuna vivutio vingi. Pangani ukiangalia tuna mbuga ya Saadani. Mbuga ya Saadani ndio mbuga pekee Afrika ambayo imepakana na bahari. Kwa hiyo niwakaribishe sana waje kuona na kutembelea mbuga yetu ya Saadani. Lakini sisi pia Pangani tuna bahari mwanzo mpaka mwisho wa mji. Kwa hiyo top 50 best beaches in Africa iko Pangani pale Ushongo. Ukienda utakuta kuna hoteli nzuri, kuna mandhari nzuri, kuna vivutio vya kutosha, lakini pia kuna historia, kuna majengo ya kale, kuna makaburi ya masharifu. Wengine mnamjua Chifu Bushiri, sisi kuna eneo linaitwa Bushiri. Kwa hiyo wakija wataweza kujionea mambo mengi sana. Pangani haitofautiani sana na Zanzibar. Yale ambayo mambo mazuri mnaona Zanzibar na Pangani sisi yapo. Sisi tunazalisha zao la pokoo ambalo kwa Afrika nzima ni sisi pekee ambao tunazalisha zao la pokoo ambalo sana kwa nchi ya China wanalitumia sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wakaribie sana mkoa wa Tanga, wakaribie Pangani, lakini tujitahidi kufanya utalii wa ndani kwa maana tutasaidia kuongeza pato la taifa, lakini pia tutasaidia kudumisha uzalendo pamoja na upendo kwa taifa letu.